Tunaposema nafasi ya wazazi na walezi katika kuwalea watoto, sio mzazi peke yake anaweza akamlea mtoto. Usiseme kwamba mzazi wake mwenyewe amemwacha, mzazi wake mwenyewe amemshinda, mimi nitamweza. Wewe fanya kwa nafasi yako, alafu Mungu atafanya na yeye kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasema mzazi wake akamshindwa, lakini wewe fanya, ujue Mungu anakusudi gani na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Twende kwenye andiko Mithali 22 mstari wa 6. Mithali 22 mstari wa 6. Biblia imeandikwa, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anasema mlee mtoto katika njia impasayo nani? Impasayo Mungu, nayo hataiacha hata atakapokuwa mzee. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunajifunza nini kupitia hili andiko? Tunajifunza kwamba msingi wa binadamu, msingi wa mwanadamu yoyote upo utotoni. Bwana Yesu asifiwe. Ukisema uanze kuharibu utoto, kutengeneza ukiwa mkubwa ni vigumu sana. Japokuwa unaweza ukatengeneza, lakini itakuwa ni vigumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunajua kwamba msingi wa mtu, msingi wa binadamu yoyote unaanzia utotoni. Haleluya. Kwa hiyo tunatakiwa tutengeneze msingi ambao ni hawa watoto, tuwalee katika njia inayompasa Mungu, ili atakapokuwa mzee au atakapokuwa mkubwa akafanya anayopendeza Mungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini watoto wahudumiwe? Kitu cha kwanza ambacho kinawafanya watoto wahudumiwe ni agizo kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusome katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 6 hadi wa 7. Torati sura ya 6 mstari wa 6 hadi wa 7. Biblia imeandikwa, na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe wafundishe watoto wako, kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo na uondokapo. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana watu wote mnawafundisha watoto wenu kumwabudu Mungu, kumsifu Mungu, kupata njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hamwafundishi kwa bidii. Maana hapa Biblia inasema wafundisheni kwa bidii. Ndio maana wakuta sasa hivi watoto wengi wanaharibikiwa, magenge ni mengi. Bwana Yesu asifiwe. Tumejifunza asubuhi kwamba genge kuu ni genge la nani? Ni genge la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujitahidi sana kuwaleta watoto kwenye genge la Mungu ili wakapate kujifunza yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kitu kingine cha pili ambacho kinafanya watoto wahudumiwe, watoto huleta baraka. Tukasome katika kitabu kile cha Mathayo Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 42. Mathayo Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 42. Biblia imeandikwa, na mtu awaye yote atakayemnywesha mmoja wapo wa wadogo hawa ngaa kikombe cha maji ya baridi, kwa kuwa ni wanafunzi, amini nawaambia, haitampotea kamwe thawabu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hata wale ambao wanawafundisha watoto, wale ambao wanawaelekeza, thawabu yao itatoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Zipo baraka ambazo zimeandaliwa na Mungu. Wewe fanya tu kwa nafasi yako, hata kama haelewi mtoto, wewe fanya na kwa nafasi yako kama mlezi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwelekeze njia zinazompasa Mungu ili akapate kumfuata Mungu. Hata kama mtoto haelewi, wewe mweleweshe tu kwa nafasi yako, maana ipo thawabu ambayo imeandaliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitu kingine ambacho kinafanya watoto wahudumiwe ni kwamba watoto ni kanisa la kesho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Tukafunue katika kitabu cha Zaburi sura ya 78 mstari wa 27. Zaburi sura ya 78 mstari wa 2 hadi wa 7.
Biblia imeandikwa, na nifunue kinywa changu kwa mithali, niyatamke mafumbo ya kale na mambo tuliyoyasikia na kuyafahamu, ambayo baba zetu walituambia. Hayo hatutawaficha wana wao, huku tukiwaambia kizazi kingine sifa za Bwana na nguvu zake na mambo yake ya ajabu aliyoyafanya. Maana alikaza ushuhuda katika Yakobo, na sheria aliiweka katika Israeli.